Karibu sana katika ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake Profesa Iyke Nathan Uzorma, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa amempokea Kristo. Na sasa tupo katika sehemu ya pili. Ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu. Unazipata kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV. Promover TV. Karibu tuendelee. Walikuwa wakiita damu ya Yesu ili kuharibu kila mipango na harakati za nguvu za giza. Na walikuwa wakitamka wazi wazi kuwa Bwana Yesu aangamize kila mikutano ya nguvu za giza katika maji. Nikawaona kila mmoja wa wale watu watano wakiwa kama nguzo za moto na kila nguzo ikitoa moshi mzito. Hatukuwaona kama binadamu wa kawaida. Hatimaye tukaamua kukimbia toka kwao bila hata kusogelea karibu yao. Tukio hilo kwa mara ya kwanza lilifichua uhalisi wa nguvu ya maombi ya watakatifu. Katika kitabu chake kinachoitwa Kusudi katika Maombi, mwandishi mmoja anayeitwa Etu Bonds kati ya mwaka 1835 hadi 1913 alieleza kuwa kadri maombi yanavyoongezeka duniani, ndivyo dunia inavyozidi kuwa bora na ndivyo nguvu za Mungu dhidi ya maovu zinavyotawala. Sala katika kipindi kimoja tu huweza kuponya na kuzuia maovu, hutakasa anga, huharibu kila uovu. Maombi na maisha matakatifu ni kitu kimoja, hufanya kazi kwa pamoja. Hakuna kinachoweza kudumu bila kingine. Kukosekana kwa kimojawapo ni kukosekana kwa kingine pia. Neno la Mungu linasema kuwa na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Soma Ufunuo 8:4. Andiko hili linaonyesha kuwa maombi ya mtu wa Mungu hufanya kazi kama moshi. Kwa kweli hakuna nguvu katika dunia inayoweza kuepuka nguvu ya Kristo. Hivyo hakuna ujuzi wa uchawi au sayansi yoyote ya nguvu za giza inayoweza kuepuka mamlaka ya wale wanaomwabudu Baba kupitia Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yohana 1:12. Hivyo hii ni nguvu ya Mungu, nguvu ya kweli, nguvu huru, nguvu ya hali ya juu. Ndiyo, kadri watu wengi wanavyompokea Kristo, wanafanyika kuwa watoto wa Mungu mkuu. Mamlaka ya kuishi na kutembea kama watoto wa Mungu ndiyo mamlaka kuu ambayo mtu binafsi anaweza kuwa nayo hapa duniani. Mtu anaweza kudai kuwa ni mtoto wa Mungu, lakini akakosa mamlaka ya kufanyika hivyo. Hivyo kunaweza kukawa na ukosefu wa nguvu ya kiroho ndani ya mtu na madai yake yakawa ya uongo mtupu. Nguvu ya kiroho tunayozungumzia hapa ni ile ya kuwa na kushiriki haki za kuwa mtoto wa Mungu, mamlaka ambayo hutokana na kumwamini Kristo pekee. Ni Wakristo wenye nguvu ya Mungu tu ndio wenye uwezo na mamlaka ya kuzishinda nguvu za giza. Kwa muda wa majuma kadhaa bado nilikuwa naendelea kutafakari kuhusu nguvu ya maombi ya wale waamini. Zaidi, nilishangaa nilipoona kuwa mkubwa wangu Sati Gopinatha naye hakunitembelea kama kawaida yake. Nilikuwa najiuliza jinsi wale watu watano walivyoweza kutushinda kabisa na kusambaratisha mkutano wetu kwa sala zao. Kabla ya tukio hilo, nilikuwa sijui chochote kuhusu nguvu ya maombi ya waamini. Kwa hiyo, nikawa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Hata hivyo, Niliamua nimsubiri kiongozi wangu Gopinatha ili aje kuniondolea maswali yangu. Baadaye niliamua kusafiri kwenda makao yake ambapo nako sikufanikiwa kumkuta. Nilianza kupatwa na hofu. Ingawa nilijua kuwa ninayo nguvu ya juu ya kichawi na nguvu za giza, nilikuwa nataka kujua zaidi kuhusu nguvu ya wale waamini watano. Wakati naendelea kumungoja Sati Gopinatha, niliendelea na shughuli zangu za kichawi na mambo yangu ya giza. Wakati huo nilikuwa tayari ni kiongozi wa maelfu ya roho za giza pamoja na wachawi, na kulikuwa pia na njia mbalimbali ambazo nilizitumia kufanya uovu kwa watu wengi na katika sehemu mbalimbali za dunia. Kwa mfano, nilizoea kufanya hila na uchafuzi kwenye biashara, ndoa, fedha, elimu au afya ya mtu kwa kuiweka ndani ya boksi la kiroho. Ikiwa imefungiwa ndani ya boksi hilo, nilikuwa naamuru msichana au mchawi mweusi au pepo fulani kukaa juu yake wakati wa mikutano yetu yote. Baada ya kufanya hivyo, hizo biashara, ndoa, fedha, elimu au afya za watu hao huanza kuzorota. Tulizoea pia kutuma sumu kwenye chakula cha watu kwa njia ya hewa, na hasa wale wanaoongea wakati wa kula. Tulizoea pia kuharibu baadhi ya biashara au mipango ya biashara inayojadiliwa usiku wakati wa kulala. Mipango yote ya biashara iliyokuwa inajadiliwa muda wa saa 2 usiku mpaka saa 9 tuliiharibu yote. Tulikuwa tunatumia machozi ya mtoto mdogo kuwatilia sumu au kuwaadhibu watu hao wanaowafanya watoto hao walie, na hasa kama watu hao wako chini ya mateka ya nguvu za giza. Mwezi Machi 1976, Sati Gopinatha hatimaye alitokea na kuniambia nijiandae kwa vita kubwa ya kiroho dhidi ya Wakristo wote duniani. Nilipomuuliza kuhusu nguvu iliyopo katika maombi ya Wakristo, alijibu kuwa natakiwa kusahau kuhusu Wakristo na akanionya kuwa nifuate yote anayonielekeza. Sati Gopinatha aliahidi kuwa wakati wa kupandishwa cheo cha tatu ndiyo nitaweza kujua siri zote, ikiwa ni pamoja na Wakristo na imani yao. Hata hivyo, nataka kusisitiza kuwa lile wingu kubwa la moshi mzito kutoka kule Nairobi bado lilikuwa na matokeo makubwa katika akili yangu. Mshike mshike uliotokea pale kwenye mkutano ulizua maswali mengi akilini mwangu, hususan kile kilichowafanya wale wakuu wa giza watimue mbio kama sisi wadogo. Sherehe yangu ya tatu ya kupandishwa tena cheo ilifanyika mwezi wa 4 mwaka 1979. Hapo ndipo nilipopandishwa cheo cha tatu cha Shira 999. Katika cheo hiki nilikuwa na idadi ya watumishi 60,000 chini yangu. Mwanzoni sikujua kama kuna mtu mwingine yeyote aliyekuwa juu yangu mpaka nilipochaguliwa kufanya kazi zaidi katika nguvu za giza za hali ya juu. Kusimikwa kwangu huko kulifanyika kwenye sayari ya Venus katika mji wa Retsi. Mkutano huo ulihudhuriwa na viumbe zaidi ya 300,000, ikiwa ni pamoja na wajumbe wa nguvu za giza kutoka duniani na kanda mbalimbali za nguvu za giza. Siku hiyo ndipo nilivikwa rasmi cheo cha Shira 999 na kupanda hadi ngazi ya tatu. Hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona mkutano mkubwa namna ile. Mkuu wangu wa kiroho naye alikuwepo katika mkutano ule. Baadaye alinielezea kwa kifupi kuwa maswali yangu kuhusu nguvu ya Wakristo yatajibiwa katika mkutano ule na mfalme wa pale ambaye ni Elam. Tukiwa wote tumekusanyika pale, kulikuwa na mapepo 70 wenye nguvu wakiwa wanapiga tarumbeta kuashiria kuja kwa mfalme Elam. Mkutano huo ulifanyika ndani ya ukumbi uliokuwa ukijulikana kwa jina la Sorti. Hatimaye Elam alitokea mbele yetu na kuanza kuhutubia mkutano ule. Katika hotuba yake Alieleza pia Mungu anayeitwa Yesu na dini yake. Aliongelea pia juu ya Mungu Yehova, kuhusu Yesu Kristo, Yehova na Wakristo. Elam alieleza mambo yafuatayo. Katika hotuba yake, Elam alituarifu kuwa jina la siri la Yesu lilikuwa ni Yesu Adonikim. Alinukuu katika Biblia mstari usemao, naye ana jina liliandikwa, asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Ufunuo 19:12. Alidai kuwa Adonikim ni jina la siri la nafsi ya pili ya Yesu alilopewa wakati akitunukiwa cheo cha pili cha Kar 999 na kwamba kiongozi wake wa kiroho alikuwa ni Zadok. Elam alitujulisha kuwa hadi leo Yesu anaendelea kuteseka huko Kosa. Kosa ni gereza ambalo lipo katika mji wa Lezi. Alisema kuwa mateso hayo ni matokeo ya huyo Yesu kufanya maovu alipokuwa duniani kama binadamu. Elam alitoa mfano kuwa Yesu alikuwa amefikia ngazi ya pili ya vyeo vya nguvu za giza, lakini alivunja viapo kwa kufanya kinyume na maagizo ya Zadok na akaanza kufanya miujiza mbalimbali duniani bila ruhusa ya wakuu wa giza. Elam aliendelea kufundisha kuwa kutokana na makosa hayo makubwa na mengine madogo madogo, Zadok akawa na uwezo wa kumwondolea Yesu uwezo wa miujiza kiasi kwamba wakati wa kufa kwake Yesu alilalamika na kulia, Mungu wangu, Zadok na roho zote za Heros, mbona umeniacha? Elam alidai kuwa hayo yalikuwa ni maneno halisi ya Yesu na kwamba Biblia haikutoa tafsiri halisi inaposema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo 27:16. Elam aliendelea kusema kuwa Yesu ataendelea kuwa kifungoni kwa miaka 300 ijayo. Elam akaendelea kusema kuwa Yesu alihukumiwa katika ufalme wa anga na kutupwa jela huko Kosa mwaka 72 baada ya Kristo. Zaidi ya hayo, alituonya kuwa adhabu kama ya Yesu itampata yeyote atakayevunja siri na viapo alivyofanya. Mafundisho hayo yote na mengine mengi nitakayoendelea kuyafichua yanaonyesha kufuru mbalimbali za nguvu za giza dhidi ya Bwana mkombozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kuwa naye akapewa kichwa cha kusema maneno makuu na makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, kulitukana jina lake na maskani yake na wakao mbinguni. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Elam aliendelea akasisitiza kuwa wafuasi wote wa Yesu Kristo ni wahalifu ambao wanatafutwa ili kuadhibiwa na Mungu. Kwa mujibu wa Elam, Wakristo hao wanajaribu kutumia maombi usiku na mchana ili kujaribu kumtoa Yesu kutoka kifungoni. Elam alidai kuwa ni jukumu la kila mmoja wetu mwenye nguvu za juu kufanya kazi kama polisi wa juu na kuwakamata Wakristo hao na kuwaleta mbele ya Mungu Naga, ambaye ndiye Mungu wa kifo na adhabu kwa wanadamu. Elam aliendelea tena kutufundisha kuwa amri ya kuwakamata Wakristo isingetolewa kama wangeacha kuendelea kusali na kukubali kuwa Yesu atatolewa tu pale atakapomaliza kutumikia adhabu yake. Akasema tena kuwa mafundisho ya Wakristo kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu ni kosa jingine kubwa, kwa sababu Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine bali kwa dhambi zake mwenyewe. Katika mkutano ule, Elam pia alielezea ni kwa nini sala za waumini hutoa moshi mzito. Alisema kuwa moshi ulitokana na ukweli kuwa sala kama hizo hazikuweza kutimiza malengo yake ya kumfungua Yesu kutoka kifungoni. Hivyo zinabadilika na kuwa moshi mzito na kuanza kuharibu kazi zingine za nguvu za giza. Ukweli ni kwamba hotuba ya Elam Ilikuwa ni msingi wa mimi kuanza kupambana na Wakristo kwa nguvu na ari mpya, kwa kufikiri kuwa nilikuwa nafanya kazi nzuri ya Mungu na mtu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema katika neno lake kuwa watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Yohana sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 3. Zaidi ya hayo, Elam aliongelea kuhusu asili ya kiumbe anayeitwa Yehova. Alituambia kuwa kulikuwa na kundi la roho za giza zilizojulikana kwa jina la Sheres, ambazo zilikuwa wana nguvu sana katika ufalme wa giza. Kundi hilo baadaye waliamriwa na mfalme wa anga kuwa waende katika sayari ya dunia na kuendeleza jamii ya binadamu. Roho hao baadaye wakatokea duniani kama binadamu na kuishi kwa mamilioni ya miaka kabla ya Adam na Eva. Alamu akasema kuwa wakati wakiwa duniani, hao Sheres waliapa kutotumia nguvu zao za juu, hivyo wakarudisha nguvu zao juu kwenye ufalme wa anga na kujitengenezea kitu kama umbo la mwanamume mwenye nguvu ili kuwalinda wangali hapa duniani. Hao Sheres hatimaye wakaondoka duniani na kwenda kuishi huko Luman kwenye kanda ya ufalme wa majini. Elamu aliendelea kusema kuwa wakati wa Adam, baadhi ya hao Sheres waliokuwa kule majini walizaliwa duniani na kujulikana kama uzao wa Waebrania. Wakati huo ile alama ya mwanamume kule angani tayari ilikuwa inaabudiwa kama mungu mdogo, na hilo umbo baadaye likajifunua kwa Musa kama Yehova wa zamani. Na kutoka wakati ule Yehova akawa ndiye Mungu wa Waebrania. Mwishowe Elamu akaamuru kuwa wote tuende kule aliko huyo Yehova na kule aliko mtu anayeitwa Yesu Ajonikim ili kujionea wenyewe yote aliyokuwa anatuambia. Nilipata bahati ya kuwa mmoja ya walioteuliwa kwenda kumwona Mungu Yehova pamoja na Yesu wa uongo. Tukiongozwa na Sati Gopinatha, tulikuwa wanne tu. Kila mmoja wetu alisindikizwa na kiongozi wake wa kiroho, yani guru. Tulisafiri wote hadi kwenye anga fulani ambako tuliwakuta viumbe wa ajabu. Kwanza tulimkuta kiumbe mmoja ambaye alijitambulisha kwetu kuwa ndiye Yehova. Kiumbe huyo alijitokeza kwetu kama mlima mkubwa mweusi akiwa na kichwa cheupe cha mwanadamu. Akaongea na sisi kwa kifupi tu. Baadhi ya vitu alivyotuambia ni kuwa mimi ni Yehova wa zamani ambaye watu wengi wanaamini kuwa ni Mungu. Lakini leo mmejua ukweli na siri zangu. Mmejua kuwa ile sanamu ya Mungu ilishaharibiwa zamani, na yule aliyejulikana kuwa ni Mungu naye alishakufa zamani. Inakuwaje kuwa kitu cha zamani kinafundisha ninyi kuhusu siri ya mambo makuu ya maisha? Haiwezekani kamwe. Mwisho huyo Yehova wa zamani akatangaza kuwa, nimesikia kuwa ilisemwa na Yesu kuwa asiyekula mwili wangu na kunywa damu yangu hataishi. Sasa mimi nawaambia kuwa yule ambaye hatakula mwili na damu ya binadamu mwenzake hawezi kuendelea kuitunza nguvu ya uchawi aliyonayo katika maisha yake. Aliye na masikio na asikie maneno hayo. Tulipoachana na huyo kiumbe ambaye alijifanya kuwa ndiye Yehova, tulipelekwa katika gereza la kosa kumwona kiumbe anayeitwa Yesu Ajonikim. Nilipomwona sikuweza kugundua kuwa alikuwa ni pepo. Nilifikiri kuwa ndiye Kristo wa kweli, kwa sababu hivyo ndivyo nilivyofanywa kuamini na nguvu za giza. Huyo Yesu Ajonikim naye aliongea na sisi kwa kifupi sana kuwa Mimi ndiye Yesu ambaye Wakristo wanamtangaza kuwa ndiye Bwana wa ulimwengu. Mimi ni Ajonichim ambaye Wakristo hawamjui. Nipo katika gereza hili la kosa, nikitumikia adhabu ya makosa yangu niliyofanya nikiwa duniani. Yeyote anayefuata mafundisho na njia yangu, naye pia ataishia katika gereza hili. Aliendelea kusema kuwa wale wanaoitwa Wakristo tayari wanapotea kwa njia mbalimbali. Wanasema kuwa nilikufa na baadaye nilifufuka toka kabrini. Huo ni uongo. Ukweli ni kuwa nilipokuwa duniani nilioa na kupata watoto wanne. Niliishi huko Uajemi na nilikufa nikiwa na umri wa miaka 96. Na Uajemi hiyo mnayoisikia iko katika kijiji kimoja kinachoitwa Nri katika jimbo la Anambra nchini Nigeria. Wakristo hawajui ukweli huu. Badala yake wanajaribu kutumia maombi ili kunitoa mimi gerezani, na kwa kufanya hivyo wanazidisha mateso yangu. Kwa hiyo nendeni mkapambane nao na kuwaleta hapa ili nao wapate adhabu. Nawaambia ukweli kuwa kama mtafanya hivyo, basi mtapata kuwa wakuu katika ufalme wetu wa kiroho. Huyo Kristo wa bandia aliendelea kusema kuwa wakati akiwa gerezani ana uwezo pia wa kwenda sehemu zingine mara chache na kisha kurudi tena gerezani. Ni kweli amekuwa akifanya hivyo. Niliwahi kukutana naye katika njia ya mawe ya Abuja na akaniambia kuwa wakati alipokuwa duniani yeye hakuwa Myahudi kamwe. Kwa usahihi ni kwamba yeye alizaliwa Ilesha, eneo la magharibi la Nigeria, na kwamba kila kilichoandikwa katika Biblia kilitokea nchini Nigeria, isipokuwa yale tu aliyoyasema kuwa ni ya uongo. Kwa kweli nilikutana na Yesu huyo wa uongo mara nyingi tu na kwa namna mbalimbali. Niliamini yale yote niliyoambiwa na Elam, Yehova na huyo Yesu wa uongo. Na hayo ndiyo yaliyonifanya nipate msingi wa kujua siri nyingi za mambo ya giza. Na kwa sababu hiyo nilikuwa sipendi kuongea vibaya kuhusu Yesu kwa sababu nilidhani najua ukweli wote kuhusu yeye kama alivyotueleza mwenyewe. Na siku ile nilipomwona yule Yesu wa uongo, niliamini kabisa kuwa nimegundua ukweli wote kuhusu siri za Yesu, Yehova na dini ya Kikristo. Na ndipo nikaanza rasmi vita dhidi ya waamini kwa sababu nilidhani nilikuwa nafanya kazi nzuri. Baada ya yote haya, Sati Gopinatha alinipeleka mbele ya Sagna ambaye ni mungu wa ufalme wa nyota, ili nikapandishwe katika ngazi ya tatu. Tulipofika mbele ya Sagna, Gopinatha akamsalimia na kumwambia, "Bwana wangu, nimemleta huyu mwanafunzi wangu kwako ili umbariki katika kazi zake zote atakazozifanya." Wakati huo niliamini kuwa ni mimi tu ndiye niliyepandishwa kufikia cheo hicho. Sajna alijibu, "Gopinatha, unaniita mimi bwana, lakini unaongea kwa mafumbo. Hakuna siri yoyote katika ufalme wangu ambayo wewe huijui. Kwa hiyo nasema karibu bwana wangu." Hata hivyo, Sagna alinibariki na kunipandisha hadi ngazi ya tatu na kunipa nembo yenye shira 999. Baada ya baraka hizo, yule pepo Arapian ambaye alimiliki upande wangu wa kushoto aliondoka, na nafsi yake ilichukuliwa na pepo mwingine aliyeitwa Aradia. Pepo huyu ndiye hubeba nembo ya Shira 999 na pia ni kamanda wa roho zote za uchawi na roho zingine zilizopo majini, kwenye moto, angani na nchi kavu. Jina hilo la Aradia linatumika katika shughuli zote za siri za kichawi ambazo hufanywa na kanisa la Wicca nchini Marekani. Wicca au WICCA Ni neno lingine linalomaanisha uchawi na nguvu za giza. Baada ya kunibariki, Sati Gopinatha alinitaarifu kuwa Elam ndiye yule yule Njaba ambaye kule kwetu Isunjaba ndiye aliyeniteua mimi kuwa mwanafunzi wa mambo ya siri za juu. Baada ya kuapishwa na kubarikiwa, Gopinatha akaniletea fomu ya kujaza na nikajaza kwa kiapo cha siri na kuweka nadhiri mbele ya Sagna. Niliapa kutimiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, baada ya kufika umri wa miaka 43, ambapo ni mwaka 2007, ningetoweka duniani, na hili lingetokea katika bahari moja huko Seme, Nigeria. Jambo la pili, nitaoa hapa duniani nikiwa na umri wa miaka 30 mwaka 1994, lakini nilikuwa nimeoa tayari pepo kabla ya hapo. Jambo la tatu, nitakuwa na watoto wanne. Wa kwanza ataishi miaka 3 tu, kisha atatolewa kafara kwa ajili ya mali na utajiri ambao ningeupata nikifikisha umri wa miaka 31. Mwishowe nilivikwa taji la Mungu Sajna. Kwa taji hilo nilipata uwezo wa kichawi. Kwa mfano, nilipata nguvu ya ajabu iliyoniwezesha kuwa na kumbukumbu isiyo ya kawaida. Nguvu hiyo iliniwezesha kusoma na kuelewa kitu chochote kwa haraka na kwa muda mfupi. Baada ya hapo, nilikuwa na uwezo wa kusoma kitabu chenye kurasa 500 na kuelewa yote ndani yake kwa muda usiozidi masaa 6. Na kuanzia hapo, nilikuwa na uwezo wa kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, kumiliki na kuwatawala wengine. Jambo la pili, kuona popote bila hata ya kufungua macho. Jambo la tatu, kutoweka hewani kila ninapotaka. Jambo la nne, kusoma barua ndani ya bahasha. Jambo la tano, kuingia na kukaa ndani ya mtu, mnyama, mti na kadhalika kwa muda mfupi. Jambo la sita, kusikia na kuwasiliana na roho zingine kwa umbali wowote ule. Jambo la saba, kupindisha chuma kinene kwa macho yangu. Jambo la nane, kufanya kisu au risasi kutoingia katika mwili wangu. Jambo la tisa, kuzuia ajali na kusafiri kwa uhuru wowote angani, majini na nchi kavu. Jambo la 10, kwa nafsi yangu ya pili kuweza kuwa katika sehemu zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Jambo la 11, kuiamuru mvua na radi kufuata amri yangu. Na jambo la 12, kusafiri katika ulimwengu wa roho pasipokuwa na kiongozi wangu wa kiroho. Baada ya hayo yote kufanyika, nilisafiri katika ulimwengu wa roho hadi kwenye jengo moja la makumbusho ili kujionea vitu vyote vikubwa ambavyo bado havijagunduliwa duniani. Baadaye nilirudi tena duniani, lakini nilipofika nyumbani nilijikuta nimevaa pete katika mkono wangu wa kushoto, pete ambayo kwa kweli sikuwahi kuwa nayo kabla. Pete hiyo ilikuwa na picha ya mungu wa kale aitwaye Yima. Pete hiyo ililetwa kwangu wakati nikiapa, na ililetwa kwangu kama zawadi ili inikinge na hatari zote za mwili kwenye safari za kiroho katika anga. Vile vile nilikuwa na uwezo wa kufunga jicho langu la kulia na kutumia jicho langu la kushoto kupitia tundu la ile pete kuona chochote ninachotaka kuona wakati nikiwa tu katika mwili wangu huu wa kawaida. Pete hiyo pia ilitumika kuagua. Nilikuwa nimefunga ndoa na kiumbe mmoja wa ufalme wa majini ambaye alikuwa akinitembelea kimwili hapa duniani mara kwa mara. Ifahamike kuwa kuoa jini sio alama ya kuwa na uwezo wa nguvu za juu za uchawi, kwa sababu wako watu wengine wengi tu wenye ndoa na roho za majini lakini hawana nguvu au roho za uchawi kwa mujibu wa kanuni za nguvu za giza.
Hata hivyo, naongelea juu ya hili kwa sababu bado ni moja ya hatua ya kuwa na kifungo cha nguvu za giza wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anaweza kuoana na pepo na kwa sababu hiyo hawezi kuruhusiwa kuoa tena mwanamke mwingine hapa duniani. Ingawa kwa upande wangu haikuwa hivyo. Hata hivyo, wanawake au wasichana walikuwa wanakuja sana kwangu, lakini hawakujua kuwa nimefunga ndoa na pepo la majini. Baadhi ya wanawake hao hawakujua kuwa ilikuwa ni kinyume na viapo vyangu kufanya mapenzi na wanawake wa duniani, isipokuwa wakati wa muda wangu wa uhuru ambao ulikuwa ni siku 21 tu katika mwaka mzima. Hata wakati huo wa uhuru ni mara chache niliweza kuwa na wanawake. Hivyo marafiki wangu wa kike hawakuweza kunielewa kabisa. Kwa mfano, kulikuwa na binti fulani ambaye naye alikuwa ni mchawi mzuri tu na alikuwa na sehemu mbili za siri, yaani za kike na za kiume. Huyu binti alikuja na kuishi nami kwa miezi 9, lakini katika muda wote huo sikufanya naye mapenzi. Nia yake ilikuwa ni kunitegea ili niweze kuoana naye, lakini mke wangu wa baharini alikuwa hamtaki. Binti huyu tayari alikuwa ameingizwa katika kundi la uchawi mweusi na mama yake wakati alipokuwa bado na miezi 2. Matokeo yake, roho ya uchawi ya huyu binti na mke wangu wa ufalme wa majini walipigana katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, sikuwa na amani na yule binti. Baadaye, kwa kutumia ujuzi wangu wa hali ya juu, niliharibu nguvu zake zote za uchawi. Nilimtumia roho 10 ambazo baada ya siku 5 tu zilimfanya binti huyo kupigana na kaka yake. Wakati wa ugomvi huo, kaka yake kwa namna ya ajabu tu akawa amelikata sikio la kulia na dada yake. Hii ilitokana na roho wa uharibifu niliyomtumia. Hivyo yule binti akawa hana tena sikio la kulia. Kuna mapigano katika ufalme wa giza. Biblia inasema, na ufalme ukihitimiana juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama, na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Marko sura ya 3 mstari wa 24 na 26. Ufalme wowote uliogawanyika hauwezi kusimama, na kwa sababu ufalme wa shetani umegawanyika, inakuwa dhahiri kuwa shetani na ufalme wana mwisho. Hivyo mara kwa mara roho za shetani na wajumbe wake wa kibinadamu na wachawi huwa na vita na mapambano ya wao kwa wao. Kwa mfano, baada ya mapepo kumkata yule binti sikio lake, huyo alikwenda kuwataarifu wakubwa wake, ambapo suala hilo likafikishwa kwenye baraza kuu la wachawi weusi Benin, Nigeria. Siku baraza hilo lilipokutana dhidi yangu huko Benin, Sati Gopinatha vile vile alinitembelea mimi kule kwangu, akiwa ni binadamu kabisa, na tukawa tunatembea wote. Hivyo ilikuwa kama saa 8 usiku. Baada ya kuongea, tukaamua tuangalie kule kwenye baraza la wachawi wanaongea nini dhidi yangu. Tukatoka nje ya nyumba na kusimama mahali fulani katika ardhi na anga na kuangalia kule kwenye kikao. Kwa sababu waligundua kuwa tunawaangalia, wakaja kupigana nasi, kwani hawakujua kuwa sisi tuliwaona kuwa ni wachawi wadogo tu. Walipokusanyika tu kuja, mimi nikajifanya kukimbia na Sati Gopinatha akatoweka hewani. Wale wachawi weusi wakaanza kunifukuza ili wanikamate. Mara nikasimama sehemu ya soko la Oba, na pale ndipo tukaanza mapambano. Naam, tuishie hapo kwa wakati huu. Tafadhali usikose mwendelezo.
Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa Profesa Iyke Nathan Uzorma wa huko nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Mimi ninayekusimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi sambamba na simulizi za kweli kutoka kwetu, unazipata katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promova TV. Facebook, Instagram na Twitter pia ni kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini kama unataka kutupata moja kwa moja kwa ajili ya maswali, maoni au mapendekezo, tutafute kwa namba zifuatazo. Lakini pia namba hizi zinaweza pia kutumika kwa ajili ya kuchangia pesa ili kukiwezesha kipindi chetu cha ushuhuda. Namba hizo ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni +255, yani kujumlisha 255 Tanzania. Asante kwa muda wako na tukutane katika sehemu inayofuata. Barikiwa sana.